Lazima mjifunze namna nzuri ya maisha ambayo Mungu alimtaka mwanadamu aishi. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili, tulisoma hapa katikati ya wiki, Biblia inatuonyesha Mungu akisema si vema huyo mtu awe peke peke yake, akamfanyia mtu wa kuongozana naye. Amen, mtu wa kuongozana naye. Kwa nikawa nawaambia mkiwa mnakaa hapa gereji, tafuteni watu wa kuongozana nao, tafuteni watu, msitembee peke yenu. Nikawaambia mnapotembea peke yenu, ndio maana ikitokea dharura hamna msaada. Nikaanza kuwaambia pale gereji walipokuwa, na wafahamu kwa majina. Kwa hiyo nikaanza kuwaambia, kwa mfano wewe hapo sasa hivi, wewe hapo, wewe sasa hivi kilazwa pale, wewe nani anakusaidia wewe? Kwa sababu tuko maisha yako mpaka na kuona hapa ulipo, unaweza ukakuta hata familia uliotoka inakungojea utoboe ili uwasaidie. Nikaenda nikafika kwa mjomba wangu pap, nikatoa mizigo. Amen. Nina sanduku langu la chuma, nina begi yangu, nikatoa mizigo pale. Nikataka kuona kama mjomba ananielewa, anielewa, anaweza akawa ni msaada. Mjomba wangu waga ni elimu bure, hata kipindi hicho weza wangeshindwa. Maana hata hivyo kiasi walichokuwa wamekishindwa hakikuwa kikubwa, ila ndo walinitelekeza wakaniacha. Kwa hiyo nikawakimbia shuleni, nikaikimbia na familia, nikafika kwa mjomba, kaanza kukaa pale. Lakini mjomba akawa nipatapotea, naye haeleweki. Umuhimu wa elimu haujui, lakini ukikaa pale chakula utavizia. Ukiwepo wakati kimepikwa ndo unakula, ukiwa haupo wakati kimepikwa uombe wabakishe, lakini kisipobakia ndo basi. Amen. Amen. Ndio maana nilikuwa nacheka sana aliposimama Pastor Elia hapa akawa anafundisha hayo maisha ya kudanadana, alafu nikawa namwangalia nikasema kumbe tumetokea mbali wengi. Unajua kuna wakati mkituona hivi tumevaa hizi suti za shilingi 3,000 mnadhania haya majamaa yana uhakika. Hamjajua tunakotokea. Na sisi ni wale ambao hatufichagi mahali tulikotokea. Yaani tunakueleza ili ujue. Amen.
Amen.
Ili unapotukuta tunaonekana tumetoboa, ujue kwamba utafute kwa nini wametoboa. Alafu ukija tunakwambia sio elimu, sio familia, ni Yesu. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Kuna mtu anaelewa ninachokisema? Ndio maana unapaswa sana kuelewa hivi vitu. Kwa hiyo nikakaa pale, mjomba na mimi tumepishana lugha kabisa. Yaani maono yake sio maono yangu. Nikaamua kuingia rasmi kwenye vibarua. Kibarua changu cha kwanza kufanya ni zege. Sikutafutiwa na mtu, nilitafuta mwenyewe. Yaani mimi nilikaa pale, wanapika chai wakiwa wanasikia njaa wao. Kama hawasikii njaa hawapiki. Kuna mtu ananielewa? Sasa kulikuwa na shida moja kubwa. Mjomba wangu alikuwa na wake wawili. Kipindi hicho nimefikia kwa mke mdogo. Ndio pana nafuu, maana mjomba ndo anakaa huko. Huku kwa mke mdogo mtoto mmoja tu ndiye anayesoma. Hawa wengine wote ni changanyikeni. Na hawa changanyikeni wakisema wana njaa, ambao walikuwa pale walikuwa wawili. Huyu mdogo ndo anasoma, anaitwa Kolmani. Kwa Kolmani ndo anasoma. Chedi yuko pale, naye ni mtoto wa mama mwingine. Kwa hiyo ameletwa pale, anaishi kwa baba yake, lakini huyo sio mama yake. Mpangala ndo yuko pale, yule ndo mama yake. Godi anajitafuta huko. Kwa hiyo pale, ili uwe na uhakika wa kula, Kolimani awepo. Sababu Kolimani ndo anaweza akapikiwa. Huyu Mpangala akisema anaweza akaambiwa shika hii hapa, kale miogo haya, mimi speak size.
Wewe mwingine unaweza ukasema ukaambiwa angalia kama kuna kitu chochote. Maana ukiangalia ukakuta hamna, ndo hamna. Huwezi kuambiwa shika hii hapa hii, kale miogo. Sijawahi mimi kupokea hiyo hela kutoka kwenye mikono ya shangazi yangu. Niambia kale miogo hamna. Kwa unaishi ile maisha kudanadana. Mimi nikaangalia pale nikaona hapa hali ngumu hapa. Nikajiongeza. Nikaenda kutafuta kibarua mwenyewe. Kwa hiyo siku ya asubuhi na mapema nikaondoka nikaingia mjini. Of course tunakaa mjini. Yuko mjini kabisa. Yaani kuingia mjini kati ni mwendo tu wa kutembea. Kwa hiyo nikaingizana mjini kati, tembea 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 masokoni wapi, naangalia kama kuna kitu chochote. Ghafla nikaona kuna vijana vijana wanamwaga zege. Nikasema hapa hapa, nikaenda. Sasa ule ushamba wa maisha, kuna elimu ya maisha alafu kuna elimu ya kule vioni. Elimu yenye maana kuliko yoyote ile, nisikie tena, ni hii ya maisha. Sio hizi unazosikia wanagoma kwa sababu hawajapewa kazi. Tunakwenda sawa sawa? Na narudia tena, elimu yenye maana sana ni ya maisha, kwa sababu hii anatupa Mungu. Elimu ya maisha inaambatana na ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Elimu ya maisha haina cheti. Kwa hiyo nikaingia pale, cheti cha form 4 hakina maana. Form 5 nimesoma miezi mingapi, sijui minne, sijui mitano. Kuna mtu ananielewa? Ndio nishatoroka, ndio nishakuja mtaani na cheti cha darasa 7 na cheti cha form 4. Hamna mahali popote unaenda. Hamna mahali popote unaenda. Na mpaka hivi tunavyozungumza, ukiwa na cheti cha form 4 na cheti cha darasa 7, hamna mahali unapoenda. Na hali imekuwa mbaya zaidi. Unaweza kuwa na cha 7, cha form 4, cha form 6 na cha UDOM na cha UD na cha Tumaini na hamna mahali unaenda. Hali ni mbaya. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Nazungumza kwa uhakika sana, sababu kwenye familia nyingi hapa zina wasomi, na ukienda kuangalia wale wasomi wamesoma mpaka wamemaliza, asilimia kubwa ya wale wasomi tulionao sisi, mpaka hata wengine wako na serikalini, unakuta anachokifanya sicho alichokisomea. Sasa niulize mimi, hiyo maana yake nini kitaaluma? Kitaaluma tunasema hivi, walichokisomea hakina msaada kwenye maisha yao binafsi. Ndio maana wamekubali kufanya vitu ambavyo hawakuvisomea. Si kama kuna mtu amenielewa nilichokisema. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Amen? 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 Lakini ninachosema, elimu ya maisha inaambatana na ule uwezo au kipawa ambacho Mungu ameweka ndani. Kwa nikaingia sokoni pale, nikageuza geuza macho, nikawaona mafundi wanamwaga zege, wanarusha vikarai. Na mimi nikaenda pale, pamesha kucha, kumbe wenzangu wanawahi. Ndio maana mimi nashangaga huku mafundi Dodoma wanaanza kazi saa 4 saa ngapi? Ha. Kuna sehemu ukienda mapema asubuhi na mapema kazi zimeshawaka namna hii. Alfajiri unakuta watu wanatoka jasho, na ni ujenzi. Mafundi wa Dodoma mpaka saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona wanashika viuno wanaingia site. Mpaka unajiuliza hao wanafanyaje kazi mbona? Sasa na sisi pia tumeshafanya kazi za ujenzi eti hao wanafanyaje fanyaje? Mbona kama wao ni tofauti sana. Kwa hiyo nikaingia pale nikaomba kazi. Wakaniangalia kwanza, sio walikuwa wananiona jionaje? Ila nina uhakika wa kitu kimoja, walikuwa wananiona kama mzee. Kwa nimechoka. Umri ndio uliokuwa unanitetea. Kaingia pale, nikamwambia naomba kazi. Na unamuomba kazi, hujua, yani unajua ukishatoka huko kwenye ugali wa mama, wa baba, unalala kwa shangazi. Ndugu yangu Pastor Elia, unalala kwa shangazi na shangazi hataki ulale kwake. Ukitoka huko kuna akili haipo. Kwa hiyo mimi ni kwanza nilianza kumuomba kazi kibarua. Yaani kibarua mimi ndo nikamuomba kazi.
Kwa kwanza akanishangaa kwamba huyu hajui hata wa kumuomba kazi. Ananiambia nenda hawakuongeleshi wakiwa wanakuangalia. Tunakwenda sawa sawa. Ni wakati anarusha vikarai. Maana kulikuwa na vikarai fulani vya chuma kama hivyo wanavyokangia kangia kina mama mihogo, mandazi hivi. Hivyo ndio tulikuwa tunavitumia kwa ajili ya vinawekwa zege. Vinawekwa nini? Zege. Kwa hiyo anapiga pale ni kwenye kikarai. Kwa hiyo mmoja yukogo pale hivi. Huyu aliyokaa pale mwanzo kiuno yake hainyoki. Maana muda wote yeye ni kunyanyua vikarai. Na ukichelewa linakuja. Hakungojei kwamba kuna hiyo ngoja sasa uko tayari au hauko tayari. Kwa ukikaa kwenye huo mnyororo ni hamna kuchoka. Yaani wewe uombe ile zege ifanye nini pale? Iishe. Kwa ni vikarai. Sasa neema ya Mungu ilikuwa na mimi hadi kwenye zege. Nikaomba kazi. Yaani mimi nilichoambiwa, ingia pale, ingia pale. Najiuliza unaingia wapi? Kumbe naambiwa niingie katikati ya wale wenye vikarai. Sasa mimi sijawahi kufanya hicho kitu. Nimetoka kwenye mikono ya mama yangu ambaye nilikuwa nikibeba kuni mbili ananiambia baba. Hapa hakuna anayeniita baba. Unaitwa kila jina linalojulikana duniani, mpaka na majina ya viungo. Tunakwenda sawa sawa. Rusha karai. Kwa hiyo nimeambiwa ingia pale, hakuna anayekufundisha, inabidi ujifundishe mwenyewe. Kwa hiyo inarusha ya kwanza, ikimwagika ikinaniwa, wanamuita fundi mkuu kwa sababu unaharibu. Tunakwenda sawa sawa. Daka wewe, daka, daka wewe. Kwa hiyo una daka ya kwanza, ya pili inakupiga, inamwagikia ya daka, maisha yakaanza. Kwa kazi yangu ya kwanza kabisa unaponiona hapa, kubeba zege, kubeba zege, kubeba zege. Ninachotaka kusema ni nini? Nikabeba zangu zege pale. Wenzangu wanafunga mamifuko, wanafanya nini? Hiyo nilikuja kujua baadaye. Baada ya nyama yote kuwa imetoka. Nyama yote imetoka. Sasa nikawa na vichenchi chenchi kidogo, nikirudi akaona nimechafuka, sikuwa na nguo ya kubadilishia. Wenzangu kumbe wakienda pale wanakuwa na vibegi, wanakuwa na mfuko, wanabeba za kumwagia zege, alafu wanabeba za kuvaa. Kwa hiyo wakati wa kuondoka nikaona watu wanatoka na raba kali, mpaka wanasema kumbe huyu ni mbeba zege. Utakachojua ni mikono. Mkono unaweza ukajua ni nani, shina la mti, kama likipande la gogo. Tunakwenda sawa sawa. Lakini huku hivi yani ni watanashati wasafi. Tunakwenda sawa sawa. Jioni sasa mimi sikuja na chochote, hivyo nilivyokuja nimekuja na suruali yangu ya kuimbia kwaya. Ndio nimekuja nayo, imeshachafuka vibaya mno. Nikajikuta ndio natakiwa niondoke hivyo hivyo niende nyumbani. Kuna mtu ananielewa? Ukifika nyumbani maisha ni ya taabu pia. Hapo nimefikia kwa mjomba wangu, kwa mke mdogo. Nikakaa kwa mke mdogo, mambo yakawa magumu. Nikahama kwa mke mdogo. Kwa mke mdogo nilihama kwa ajili ya chakula. Hamna chakula. Na sio kwamba hawapiki, ila muda wao wanaopika unapishana na mimi. Nikakimbia kwa mke mkubwa. Sasa ukifika kwa mke mkubwa, huyu mke mkubwa hana watoto wengi, alikuwa na mtoto mmoja tu, na ndo dada mkubwa na ndo wa kwanza kuzaliwa kule kwa mjomba. Kwa hiyo hana mtoto mdogo. Huyu mke mkubwa yuko yeye na wajukuu wawili, naitwa Brenda na Swedi. Changamoto ya mke mkubwa, ndugu zake wako karibu. Mke mkubwa hapendwi na mjomba pia sana. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mke mkubwa anaondoka yeye, anakwenda kwa kaka yake, anaenda kushinda huko. Mimi siwezi kwenda kwa kaka yake, inabidi ushinde huko. Kwa hiyo kule nilikotoka kwa mke mdogo kukawa kuna nafuu, sababu kuna mara moja moja unaweza ukakuta kuna chakula. Huku ndo kukawa kabisa hutakaa ukajua wanapikaga saa ngapi. Kuna mtu ananielewa? Lakini ninachotaka kusema ni nini? Nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, nikaenda hivyo. Mungu alinipa neema kila nilipofika, nilijitahidi kuwa mzuri katikati ya wale watu. Halo? Halo? Yule ambaye tunamuita Mke mdogo yule shangazi ambaye ndo nilianzia, nilipiga kambi ya kwanza kwake, huyu yupo nyumbani kwetu, nyumbani kwetu anakaa kwenye nyumba nimejenga kwenye mji wa marehemu mamangu, anakaa hapo na atakaa hapo mpaka tuje tumzike au atuzike. Ila mimi sipendagi sana watu wazima ndo wanizike, mimi napendaga ndo nizike watu wazima. Ndio kanuni ya kiroho. Sema amen. Sema amen. Kanuni ya kiroho ni wadogo wawazike, wadogo wawazike. Sema amina katika jina la Yesu. Yaani ukiwa unaomba unamwambia Mungu, nipe neema mimi ndo nimzike mamangu. Sio sijui mamangu atakuja kwenye msiba wangu. Ah. Ukiona hivyo ni mapepo yanakuandama. Usianze kuwaza kama mamako atakuja kwenye msiba wako au hatakuja. Ila wewe unatakiwa ujiandae namna utakavyoshiriki kwenye msiba wa mamako. Unasema mchungaji anaombea mamangu afe. Atakufa hata kama hutaki. Tunakwenda sawa sawa? Kama Mungu amekupa hapa na umri wako ni mdogo, katika maombi ambayo unatakiwa uombe ni kwa kusema hivi, Mungu unipe neema siku moja nimzike huyu mchungaji. Kama umri wako ni mdogo kwangu, unamwambia Mungu unipe neema na mimi nishiriki kwenye msiba wa mchungaji. Na mimi sikuombei hata siku moja nije kwenye msiba wako kama wewe ni mdogo kwangu. Kuna mtu ananielewa? Mimi nataka wadogo ndio wanizike, sio mimi nizike wadogo. Kwa hiyo ninaukataa msiba wako kwa jina la Yesu. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Kwa lugha nyingine ninakataa msiba wa watoto wangu kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Yaani Mungu awape neema watoto wangu ndio waje kwenye msiba wangu, sio mimi niende kwenye msiba wa watoto wangu. Kanuni ya kwenda hiyo nimekataa. Nimekataa. Na kama Waswahili wanasema kinywa kinaumba, basi mimi ndio naumba hilo saa hii kwa jina la Yesu. Ya kwamba sitashiriki msiba wa mtoto wangu, ila nataka watoto wangu washiriki misiba yangu, msiba wangu. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo tuko naye pale. Na kwa sababu ni mkubwa kwangu, nategemea mimi ndio nije nishiriki, nimzike kwa heshima. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hili. Nikapita kwenye maisha na mikono ya watu wengi, sio kwa sababu wote niliopitia walikuwa ni wema, hapana, ila mimi nilijitahidi kwenye kila mikono niliyopita nihakikishe ya kwamba mimi ninakuwa mema kwao. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza watu wa kutembea nao, watu wa kutembea nao. Usitembee peke yako, usitembee peke yako, usitembee peke yako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Jambo moja unatakiwa kujua ni kwamba huwezi kutembea na kila mtu, lakini pia hutakiwi kutembea peke yako. Nimeshafundisha hapa nikasema mwambie Mungu akuinulie watu, lakini leo ninakuambia wewe, sio kwa habari tu ya kuinuliwa watu, hapana. Wewe pia tengeneza mazingira ya kutokutembea peke yako. Nifundisha hapa Jumatano, si ndio? Yuda akamuita nani? Yuda akamuita nani? Akamuinua nani? Ni Jumatano ni lini nilifundisha hapa? Ijumaa. Ijumaa. Nikafundisha hapa. Nikasema Yuda akachaguliwa na Mungu, naye Yuda akamchagua Simeoni wasimame pamoja naye. Sasa hapa tunachojifunza na kukiona, anasema kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza ya kwamba Yoabu alipoona ya kwamba uso wa vita umekuwa juu yake mbele na nyuma, akachagua baadhi ya wateule wote wa Israeli akawapanga juu ya Washamu, na watu hao waliosalia akawatia mikononi mwa Abishai nduguye, nao wakajipanga juu ya wana wa Amoni. Akasema hivi, wakiwa Washamu ni hodari mno kwangu, ndipo wewe utanisaidia, lakini wana wa Amoni wakiwa ni hodari mno kwako, ndipo mimi nitakusaidia wewe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa lugha nyingine anasema hivi, yani nikiwa sina shida kwenye maisha yangu, wewe ishi kama jinsi ulivyo. Ukiwa huna shida kwenye maisha yako, nitaishi kama jinsi nilivyo, lakini tunaingia kwenye mapatano ya kwamba shida yako ni yangu na ya kwangu ni ya kwako. Kwa nikawaambia wale vijana, Mmekuja hapa, mmetoka mlikotoka, mna nani kwenye maisha yenu? Ibada hamtaki, nini hamtaki. Kanisa lolote ulimwenguni linakuwa na faida hizi, lina faida ya kiroho na faida ya kimwili. Sasa kuna watu wanaogopa kimwili, lina faida ya kiroho na faida ya kimwili. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ni familia. Mahali popote unapokwenda, tengeneza familia. Familia sio lazima useme nimeoa, nikaolewa, nikazaa. Tengeneza familia. Kama Biblia inatuita sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ni kanisa, maana yake ni kwamba wewe kama kiungo unapofika mahali popote, jiatachi, jiweke kwenye mwili, usipende kuwa peke yako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu mlimani kwangu. Musa akamchukua Joshua akamwambia twende, twende. Sasa kaangalie ni wapi Mungu alimuita Joshua. Ila Musa alijua ya kwamba pamoja na kwamba Mungu ndiye ameniita huku juu. Akamwambia Joshua, tufanye nini? Twende. Wakaenda pamoja naye. Wakaenda pamoja. Wakaenda pamoja. Tafuta, tafuta wa kuongozana naye. Usitembee peke yako. Usitembee peke yako. Fungua Samuel wa kwanza. Nakwenda chap chap ni kuacha hapa wewe. Samuel wa kwanza sura ya 22. Anamwambia hivi, kuna mambo yalitendekaga Doegi, na yalipotendeka Doegi ilisadikika kwamba mimi ndiye niliyeleta watu kifo. Kwa hiyo ninajua ya kwamba hata wewe inawezekana uko hapa, lakini kwa sababu ni mtu wa Doegi, ndani yako kwa sasa inawezekana kukawa na kumbukumbu ya mambo ambayo mimi nimewahi kufanya nyuma. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na chembechembe za uadui kwangu, lakini kwa sasa hali ilivyo ni hii, hapa tulipo sio Doegi, na unachopaswa kujua ni kitu kimoja: anayetafuta roho yangu anatafuta na roho yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe hata kama si jamaa wa upande wa Daudi, ni jamaa wa upande wa makuhani waliotakiwa wafe na wameuawa, ila wewe ndio umebakia. Kwa anamwambia hivi, kwa sasa wewe na mimi tuko kwenye hali hii, ili uwe salama, tembea na mimi. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Kwa lugha nyingine ni kama Daudi anamwambia hivi, hata kama kungekuwa na uadui kwa sababu ya maneno uliyowahi kusikia, Daudi hajitakasi kwamba nilifanya au sijafanya, lakini Daudi anachomwambia Abiathari ni kwamba kwa sasa mazingira tuliyo nayo, unatakiwa ujue ya kwamba mimi na wewe tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Weka uadui pembeni, ndipo utakapokuwa salama. Si kama kuna mtu ananielewa? Usitembee peke yako. Daudi shujaa wa vita anamtafuta au anamshawishi Abiathari watembee pamoja. Abiathari mtu ambaye wazazi wake wanatokea Doegi, na Doegi ni mahali ambapo Daudi amewahi kupapiga na watu wakafa. Kwa hiyo anajua wazi ya kwamba huyo Abiathari inawezekana akawa anajua habari za babaye ambao walikufa kwenye vita ambayo mimi na mimi nilikuwa jemedari huko. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo inawezekana akaja hapa lakini akawa na kisasi. Daudi anamwambia achana na mambo ya kale, muda uliofika sasa tunahitaji kuwa wamoja, tutembee, tushikamane. Unachopaswa kujua ni hivi, anayeyawinda maisha yako, anayeiwinda roho yako ndiye anayewinda roho yangu, anayewinda roho yangu anaiwinda na ya kwako. Kwa hiyo unachotakiwa kujua ni hiki, hata mimi kama nisipokuwa salama, na wewe pia hauko salama.
Kuna mtu ananielewa? Kama mimi siko salama na wewe hauko salama, anachomwambia tutembee pamoja, tutembee pamoja, ndipo utakapokuwa salama. Usitembee peke yako, mtu wa Mungu, usitembee peke yako, usitembee peke yako. Jitahidi sana kutengeneza marafiki kuliko kutengeneza maadui kwenye maisha. Msitengeneze maadui, msitengeneze maadui kwenye maisha. Tafuta roho ya mapatano. Mungu amekupa mke, usimfanye kuwa adui yako. Mungu amekupa mume, usimfanye kuwa adui yako. Tafuta kila namna. Hichi ndio tunachokisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza, hiyo sura ya 19. Anasema hivi, hayo yatakapofanyika ndipo Bwana naye ataachilia mema yake, ndipo Bwana naye atafanya yaliyo mema. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu mmoja nikamwambia hivi, kwenye haya maisha haya watu wana matatizo yao, watu wana matatizo yao, watu wana shida zao. Sio kila anayekuja kwenye maisha yako tu anakuwa vile unavyotaka. Hapana, watu wanakuja lakini wana shida zao, wana changamoto zao, na sio changamoto zao kwa sababu wanadaiwa kodi, hapana. Yaani changamoto zao wakati mwingine tabia. Kwa hiyo wanapoingia kwenye maisha yako hawawezi wakawa kama vile unavyokuwa wewe. Kuna watu wanaweza wakaingia kwenye maisha yako wakakukuta wewe ni mchafu. Amen. Kitakacho kukukosanisha na wao ni ule uchafu. Unasema kwa hiyo unasemaje? Sikiliza, hata pamoja na kwamba watakaoingia kwenye maisha yako watakuwa ni watu wanaokukosoa, bado hupaswi kutembea peke yako. Tembea na hao hao wanaokukosoa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza anamwambia hivi, kutakuwa na Washami, kutakuwa na Waamoni. Mimi nitakapoona unazidiwa, tunakwenda sawa sawa, nitakuja kupiga Waamoni, na wewe ukiona ninazidiwa uje uwapige nani? Washami. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Unapoona tumefika hapa tulipofika leo, ni kwa sababu kuna watu tumeongozana nao. Kuna watu tumeongozana nao. Tuliongozana na watu ambao wao kampuni yao inachelewesha kuwalipa mshahara. Wao wanalipwa tarehe 7. Wakati wao wanalipwa tarehe 7, sisi tunawahi kulipwa. Tunalipwa tarehe 22, tunalipwa tarehe 23. Tunakwenda sawa sawa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Anayelipwa tarehe 7 amecheleweshewa mshahara. Anayelipwa tarehe 22, 23 amewaishiwa. Huyu anayelipwa tarehe 22 akifika tarehe 13, 14 anaanza kupiga miayo. Aliyelipwa tarehe 7, tarehe 14 bado mambo yanafanyaje? Sikiliza, huyu anayengojea mshahara tarehe 7, hizi tarehe 22, tarehe 23, tarehe 25, tarehe 29 anakuwa anapita kwenye wakati mgumu. Wakati anatakiwa apite kwenye wakati mgumu, anakuta mimi ndio benki pamecheua. Kuna mtu ananielewa? Kwa kile nilicho nacho kinamfaa yeye kwenye tabu yake. Nikifika tarehe 14, tarehe 16, mimi wa tarehe 22, tunaona sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa? Hali imekuwa mbaya. Yeye wa tarehe 7 anayecheleweshewa, halo halo, mambo yake ndio yanakuwa naye ananifaa. Unasema unaongea nini?
Naongea kile kinachoelezwa kwenye Mambo ya Nyakati. Ukiona Waamoni wamenizidia, njoo upigane upande wangu. Nikiona Washami wamekuelemea, tunakwenda sawa sawa, nakuja kupigana. Sababu ya kutafuta watu wa kuongozana nao, sababu ya kuto kutembea peke yetu. Falsafa moja ya uongozi inasema hivi: ukitaka kwenda kwa haraka sana, nenda peke yako. Nenda, yaani kama unataka kuwahi sana, nenda peke yako, ila kama unataka kwenda mbali, nenda na wenzako, usiende peke yako. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Kuna mtu anaelewa ninachokisema? Acha roho ya kujitenga tenga. Hatusemi usijiamini, lakini tunachosema acha roho ya kujitenga, shikamana na wengine, shiriki kwenye shida yao, shiriki kwenye matatizo yao, shiriki kwenye raha yao, kwa sababu unaoshiriki kwenye raha yao watashiriki kwenye raha yako, na unaoshiriki kwenye tabu yao watashiriki kwenye tabu yako. Usitembee peke yako kwenye haya maisha. Tunahitaji watu. Tunahitaji kitu gani? Tunahitaji watu. Unakuwa mtu kujitenga tenga. Nisikilize, hakuna mahali popote utakapoenda kuishi, hata ungeacha kuabudu, hata ungeacha kuabudu, hakuna maisha ya mahali popote utakapoenda kuishi ukakwepana na majukumu, hayapo. Ngoja niseme hivi, hata ukikataa kutoa kanisani utatoa mtaani. Kwa sababu kwa mfano hapa tunasema Felista anaolewa. Kwani huyo Felista anatokea wapi kuja hapa kanisani? Sasa anatokea mtaani. Sasa wewe usiabudu, baki mtaani. Utakutana na Felista pia mtaani. Tunakwenda sawa sawa. Huyo Brian anayeoa ametokea wapi kuja hapa kwenye ibada? Mtaani. Usipokutana naye hapa, utakutana naye wapi? Utakutana naye mtaani. Tunakwenda sawa sawa. Yaani wewe ukitukimbia hapa kwa sababu unasema wanajenga. Sikiliza, ni kweli mtaani hautachangishwa mchango wa ujenzi kwa maana ya ujenzi wa kanisa. Lakini inawezekana Luka ambaye anakaa mtaa mmoja na wewe hata kuchangishia hapa, atakufuata wapi? Mtaani. Na sababu ya Luka kukufuata mtaani ni kwa sababu ulipopataga msiba ulimshirikisha. Anakwambia bwana, wewe ni rafiki yangu, tunafaana kwenye shida na raha, mimi bwana nina kamchango hapa. Sasa umekimbia nini? Tunakwenda sawa sawa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Wasipokuchangisha ujenzi wa kanisa watakuchangisha birthday. Siku hizi nimeona hadi birthday watu wanachangisha, wanatengeneza kadi. Nikasema astaghfirullah. Hichi ni nini tena? Eh? Na ukumbini wanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbini wanaenda kwenye birthday. Nikasema hichi ni nini? Lakini nikasema kwani kuna dhambi kama una watu ambao wanaweza kushiriki kwenye tukio lako? Kwani kuna shida? Unajua ni wakati mwingine ni umaskini tu na taabu ndio zinaweza zikakusababisha kufikiri mambo, baadhi ya mambo hayafai au ni anasa. Lakini ukweli ni huu, kama una watu wanaoweza kukushangilia siku ya kuzaliwa kwako, taabu iko wapi? Kuna mtu ananielewa? Kuna umuhimu gani wa mtu kuja kutoa milioni 200 siku umekufa na hakuweza kushangilia maisha yako ukiwa hai? Lakini ninachomaanisha ni nini? Wakati mwingine ni umaskini ndio unaotufanya tunaanza kuhisi kama wale wanaoshangilia maisha ya watu fulani kwenye matukio fulani fulani wanafanya anasa. Kumbe hapana, wamejitengenezea kamfumo. Biblia inasema hivi, inasema ni nguvu au fahari ya mfalme. Nguvu ya mfalme ni watu, nguvu ya mfalme ni watu, nguvu ya mfalme ni nini? Ni watu wake. Tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa. Upo hapa, sikiliza, ili wawepo watu kwenye msiba wa kwako, tunakwenda sawa sawa, lazima wewe uwepo kwenye misiba ya watu. Ili watu wawepo kwenye sherehe ya kwako, lazima wewe uwepo kwenye sherehe za watu. Tunakwenda sawa sawa. Lieni na wanaolia, chekeni na wanaocheka. Usitembee peke yako kwenye haya maisha. Wewe ukiniambia mimi nimetokea Mbeya, nitakwambia hivi sasa, hapa hauko Mbeya, uko Nzuguni. Usitembee kwa sababu wale wa Mbeya hapa hawapo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni niwaambie kitu, nikawaambia wale vijana, ninyi mkikataa kushirikiana na watu ndio mnaotuleteaga tabu. Mimi nawaambieni ukweli mpaka kesho, ninachukia sana, ninachukia sana na ninalaani hii tabia ya kukuta, na Mungu akuepushe na hilo katika jina la Yesu. Sitamani kuwa na mshirika ambaye siku ukifa au siku una msiba au siku una changamoto, wanachukua picha yako wanaenda kusimama nayo barabarani, wanafanya hivi. Sitamani hicho kitu kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwangu mimi kama uko hapa na wamefanyaga hicho kitu, mimi kiukweli sijawahi kufanya. Yaani sijawahi, sio sijawahi kufanya, sijawahi kusimama nikatoa mchango kwenye watu wanaofanya hivyo. Kuna mtu ananielewa? Sio kwa ubaya, lakini nasemaga hivi, kwa nini mpaka wanatafuta watu barabarani? Mnataka niwasomee andiko? Eh? Unajua anayetafuta watu barabarani ni mtu gani? Aliyekataliwa. Ipo kwenye maandiko. Yesu ameielezea. Yesu ameielezea. Alafu alipoielezea akamaliza na mtu huyu ambaye alimfuata alipoingia kwenye harusi akamwambia, wewe ndo umevaaje hivi, ndo umekaaje hivi? Na nimewahi kufundisha hapa nikauliza kosa la huyu mtu ni nini na alikutwa barabarani. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Iliandaliwa karamu, tunakwenda sawa sawa, lakini walioalikwa hawakufanya nini? Hawakuja. Umewahi kufikiri unaandaa karamu kwa gharama yako, alafu unaoalika hawaji? Tafsiri yake nini? Wamekukataa, wanakukataa. Tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa. Ule mfano unabeba taswira nyingi sana, unabeba taswira nyingi sana. Ikubalike, ikatae, ikatalike, haijalishi ni msiba wa maskini au ni watajiri, yeyote aliyeishi na watu, kwenye msiba wake kunakuwa na watu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nimeshiriki misiba ya familia ya kwangu, alafu nikasikiliza maneno ambayo watu wanayazungumza pembeni. Yaani misiba ya kwenye familia, sio familia ya baba na mama, familia ya wale, unajua kuna ile misiba ya kwenye familia, wana ndugu wale, alafu mnakwenda kwenye msiba wa kwenu, wengine hawajui wewe kama ni mwanandugu. Ukifika pale unakaa pembeni ya watu, unasikiliza wanachosema. Tunakwenda sawa sawa, tunakwenda sawa sawa. Yaani hata hao waliokuja wameenda wamekaa pembeni, wanawaangalia, ngoja tuone watakachofanya. Amen. Huyu ninayewaambia hapa kwamba nilifika mke wake mdogo, mke wake mkubwa, tulibeba jeneza tukapeleka kijijini. Tunakwenda sawa sawa. Huku tulikomtoa aliko, huku alikofia, walikuwa wanakuja kwenye msiba wanasimama hivi, watu wawili watatu, he, ameenda haya, ngoja tuone. Kuna mtu ananielewa? Tukafika wanandugu, akasema alikuwa ashiriki ya wengine huyo. Na alikuwa mara nyingi ukimwambia vitu, yani ni mtu wa matusi wa kitu gani, na ni mtu mzima amefariki akiwa mzee. Tukasema okay. Kuna mtu ananielewa? Tukasema isiwe tabu, tukambeba, tukasema ngoja tuende naye kijijini kwao. Tukambeba tukampeleka kule kwenye mji wa mama yake na baba yake. Tukafika kule, kufika kule kweli watu wameweka msiba pamoja na maandalizi yote ya kwamba jamani, nini, hawakuwa wamechimba kaburi, hawakuchimba kaburi, na waligoma wakasema, hapa sisi hatumjui huyu, hatumjui yoyote. Kama angekuwa ni kaka yake Florin, hamna shida, lakini haya hapana, yani kwa kweli hapana. Kama mmekuja na watu wenu chimbeni.
Tunaitana tena pembeni, sasa tunafanyaje? Sisi kuchimba hatuwezi, tukatumia nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaulize kitu, kaburi linachimbwaga kwa fedha eh? Ni laana eti kaburi la mtu kuchimbwa kwa fedha, unalipa watu wache, ni laana, ni kukataliwa. Manake watu wanakukataa. Kwa nini watu wakukatae? Uliwakataa. Usiwakatae watu, usitembee peke yako. Hata kama una fedha, fedha haikuziki. Usitembee peke yako, hata kama una gari, gari halikuziki. Usitembee peke yako, pesa haipiki. Naweza nikamwita mtu akapika, haipiki. Nikwambie ukweli, wanadamu wakikukataa, hata fedha yako wanaikataa. Hilo kaburi halikuchimbwa na hela kirahisi rahisi kama wanavyofikiria, ilikuwa ni purukushani. Wale vijana wa pale waligoma, yaani wale vijana wote wanaojielewa wale, unajua kuna wale vijana wanajielewa eh? Lilichimbwa na wale akina kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio walikubali kuchimba kaburi. Msiba wa aibu, wa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitembee peke yako. Kwa nilipokuwa nimekimbia kimbia kule, nimekimbia familia, nimekimbia shule, nimefanya kila mahali nilikopita nilikuwa nikijifanyia watu. Watu. Amen. Usijitenge. Ukiwa na wagogo, hatusemi uwe kama wao, lakini chukuliana nao. Kuna mtu ananielewa? Ukitolewa kwenu huko ukapelekwa katikati ya Wasambaa, hatusemi uwe Msambaa, lakini chukuliana na Wasambaa. Sasa usitembee kwa kudundadunda wakati Wasambaa watembee kwa kudundadunda, watakukataa. Na ukipata matatizo katikati ya Wasambaa utakuwa na wakati mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma maandiko, Biblia inazungumza kwa habari ya Yesu Kristo ambaye alimpendeza Mungu na nani? Alimpendeza Mungu na nani? Alimpendeza Mungu na nani? Wewe unampendeza na unasema ah, lakini ninaye Yesu. Mimi ninaye Yesu. Huyo Yesu uliye naye alimpendeza Mungu, alafu akawapendeza wanadamu. Hata wakinikataa ninaye Yesu. Ah ah. Ah ah. Tukiona unakataliwa na kila mtu kuna shida. Amen. Amen. Sasa umepangisha kwenye nyumba, wapangaji tuko nane. Kweli wewe ndio, yani wewe ni mtu gani? Umeokoka sana. Nane nane wanakuchukia wewe, kiumbe gani? Kuna mtu ananielewa hivi jamani? Unakaa na watu nane kweli? Katika watu wote nane, wote wote kweli? Unasema lakini inawezekana. Haiwezekani. Tafuta wa kutembea nao, usitembee peke yako, usitembee, usitembee peke yako. Niongezee andiko hili Petro, ili uweze kurithi baraka. Baraka ni kufanikiwa. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, anasema usiwe mtu wa mashindano, uwe mnyenyekevu, uwe mwenye huruma. Amen. Amen. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua maana ya huruma? Chapa. Unajua maana ya huruma? Mimi mnajuaga huruma?
Huruma ni nini? Mnajua huruma eh? Ni kimtu kama hiki kiamue kunipiga, nipige, nipige. Huyu anaweza akakupiga. Hamjakutaga sasa, huyu hana tabia. Hamjakutanaga na vile vitoto yaani kuna vimtu unakuta hivi hivi kama unavyokaona haka, sawa, kanaweza kakakuona unakula ice cream, kakaja kakasimama. Sasa kakakutana na mtu kama mimi, unasimama hapo, najua kabisa unataka ice cream na scoop, lakini kanaweza kakakuangalia kakakuangalia kakaona wewe huelewi. Kakishaona huelewi, ndani yake kanasema ngoja nikunyoshe. Sasa ni kamtu kama haka kanaamua kana kufanya nini? Sasa unajiangalia pande la mtu kama mimi, jitu la miraba kama mimi, tunakwenda sawa sawa. Kameenda wapi? Tunakwenda sawa sawa. Sasa ukutana na pande la mtu kama mimi, alafu napambana na mtu kama kale. Sikiliza, kuna watu watakufanyia vitu kwenye maisha, sawa sawa. Usiangalie uwezo wao, angalia uwezo wako. Amen. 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 Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umewahi kufikiri kwa nini wabakaji, yaani mtu anabaka katoto kwa miezi 4 alafu hafi saa hiyo hiyo, hafi. Ila tungekupa Kevi hiyo nafasi, yaani tukakwambia sasa, Kevi, mshikie Mungu nafasi pale mara moja, tunakuja. Mimi na Mungu tunaenda hapo kwa mlai. Mngesikia vifo vya ghafla vingi. Haleluya. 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 Aisee, mngesikia vifo vya ghafla vingi, kwa sababu Kevi akiwa amekaa pale kwenye kiti cha enzi anawaona libaba limtu lizima linabaka mtoto wa miezi 2, anaona mwingine anamkata kichwa mwenzake kwa sababu ya maushirikina, anakwenda kufukia sijui mahali fulani. Yaani Kevi amepewa kuona hayo yote na amemshikia Mungu nafasi kwa dakika ngapi? Mungu anarudi muda sio, nawaambia hizi dakika 3 vifo vya ghafla vya kutosha. Kwa nini Kevi angekuwa ananyonga hapo kwa hapo? Unanielewa? Yaani hapo kwa hapo, yaani yule anayebaka mtoto wa miezi 2, mtoto asiyejielewa, nakwambia pale pale, kabla hajamaliza kubaka, inawezekana hata kabla hajabaka angejikuta hawezi kuhema, hawezi kuhema. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anatuona kabla hatujaharibu. Yaani wewe kabla hujakamata mtoto wa miezi 2, sikiliza, Kevi anaziba, anaondoa oksijeni. Yaani tutaona tu mtu kama ana degedege. Nini? Majibu anasema ninayo huku kwenye kiti cha enzi, ninayo huku, ninayo huku. Huyu alikuwa anataka kukata mwenzie kichwa. Kwa hiyo nimeziba. Tunaona sawa sawa. Nimefanya nini? Lakini ni kitu gani? Biblia inasema yeye ni mwingi wa huruma, ndio maana hatuangamii. Ndio maana anasema neno la mwisho ni hili, lazima muwe na uwezo wa kuhurumiana. Mungu anaangalia uwezo wake, sio uwezo wako wa kubaka, sio uwezo wako wa kuiba, sio uwezo wako wa kuchinja wengine. Ameangalia uwezo wako akaupima na uwezo wake, usingekuwepo. Angekuwa amekudhibiti, maana si anakumudu. Ni kweli wewe unamudu huyu, lakini na yeye anakumudu. Anasema neno la mwisho ni hili, mwe mnahurumiana. Hivyo umeshajuaga kwa nini watu wanapigana? Umeshajua sababu ya kupigana eh? Sababu ya kupigana sio hasira. Hasira haimfanyi mtu apigane. Nataka ujue hilo. Kinachomfanya mtu apigane ni kale kaufahamu kanapokuja. Yaani wewe wakati unatukana, anakuangalia miguu, anasema miguu nikimpiga ngwala atadondoka. Alafu anakuangalia anasema huyu pale nikimsogelea nampiga ya hapa. Yaani anakupangia hesabu mpaka anaona tayari anakufanya nini? Anakumudu. Ndio huyo sasa ukimshika anasema hamna, msinishike. Msinishike. Ah, msinizuie, msinizuie. Yaani amejihakikishia ya kwamba huyu unamfanya nini? Hakuna anayepigana mahali ambapo anajua hapa napigwa. Hayupo.
Hayupo. Mnanielewa? Ndio maana kama ni kuonewa, sikiliza, hujaanza kuonewa leo. Sio kila mahali umepigana. Unapiganaje pale ambapo unasema hapa huyu mimi namudu, huyu mimi namudu. Sio kila mahali unapigana. Kuna mahali unaonewa na unajua umeonewa na unaishaga kusema we haya tu, Mungu mwenyewe namwachia Mungu. Kwa nini mwachie Mungu? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lazima muwe wanyenyekevu, lazima muwe wenye kuhurumiana. Sikiliza, kwenye haya maisha, amen. Sio kwamba hatuko peke yetu kwa sababu tulionao ni watu wazuri, ni watu yani wanafaa kwenye kila eneo. Hapana, kuna maeneo kabisa tunajua ufai, lakini sasa najua madhara ya kuwa mwenyewe, ndio maana inabidi tu nikung'ang'anie. Yaani najua hivi kama sio Washami kuna Waamoni, kama hakuna Washami kuna Waamoni. Kuna siku wanaweza wakanizidia, wakinizidia na kuhitaji. Ndio maana nakwambia usitembee peke yako, usitembee peke yako. Kinachotugharimu ni kwamba kuna mahali tunaangalia uwezo tulio nao, na kwa sababu hiyo tunaona hatuwahitaji watu, hatuwahitaji watu. Kwa nini tunawahesabu wao kuwa ni wakosaji? Nikasema hapa Ijumaa, niliangalia familia, nikawaangalia ndugu zangu kwa sehemu kubwa, kipindi wananikataa mimi, ningeangalia uwezo nilio nao, sikuwa namhitaji mtu. Halo, ni kama nilikuwa simhitaji mtu. Niliwaambia hapa, sababu nilikuwa nikijiangalia kielimu nimewazidi, kihela nimewazidi, kwa hiyo namhitaji kwa lipi? Lakini Mungu akanionyesha ya kwamba sina sababu ya kutembea peke yangu, ninawahitaji, ninawahi. Unahitaji watu rafiki yangu, unahitaji watu mwanangu, unahitaji watu dada yangu, unahitaji watu kaka yangu, mdogo wangu, unahitaji watu. Na hao watu sio kwamba wote watakufaa, hapana.